Ninawashukuru sana kwa makaribisho haya ya kipekee. Ninaomba mgombea ubunge wa jimbo la Kawe Askofu Gwajima apande kwenye gari pale, asalimu na aombe gari, aombe kura. Lile gari lisogee kidogo, wakule hawamuoni. Wewe mwenye gari ile yenye spika, lisogeze pembeni kidogo hivi.
Magufuli oye! Kwa ndevu safi! Machinga na bodaboda na bajaji na mama ntilie na babalishe oye! Jamani, mliponiona anakuja hapa anatembea nyumba kwa nyumba, nilikuwa nimetumwa na Mheshimiwa Rais akasema ingawa watu wa Tegeta hawakuchagua chama chetu, lakini yeye binafsi anawapenda, akanituma nije niwatembelee mmoja mmoja, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka. CCM oye! Na leo namshukuru sana kwa sababu ameamua kuja yeye mwenyewe naye kuwaona kwa ajili ya mafuriko ya jana na kuwasalimia. Kwa unyenyekevu mkubwa sana ninaomba sasa tumpe rais wetu John Pombe Magufuli kura za ndio tarehe 28 mwezi wa 10 ili achaguliwe tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watakaompa John Pombe Magufuli mikono juu juu. Sasa nawaomba pia kwa unyenyekevu sana, tunaye diwani wetu hapa msomi Advocate Manyama ambaye ni rafiki yetu, tumekuwa tukitembea naye. Wangapi watampa kura za ndio Manyama? Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Asanteni sana.
Tegeta oye! Ndugu zangu, hasa wa eneo hili la stendi, mara nyingi ninapotoka mahali popote huwa ninasimama hapa. Nasema uongo ndugu zangu? Kuna wakati palitolewa amri ya kufukuzwa watu wote hapa waliokuwa wafanyabiashara, na zamani walikuwa wanauza mpaka na viazi hapa. Nikasema waacheni hawa. Leo nimesimama hapa ndugu zangu kwa heshima kubwa. Tarehe ya leo ni siku ambayo tunamkumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyetutoka, na leo tunaadhimisha miaka 21 tangu tukiwa hatunaye. Kwa vijana wenye umri wa miaka 21, 22 hawawezi si ajabu kuyaelewa haya ninayoyazungumza. Lakini ninachotaka kusema kwamba miaka 21 iliyopita tulikuwa na muasisi wa taifa hili ambaye ndiye alitusaidia tukapata uhuru. Tukapata uhuru mwaka 61, na tuliupata uhuru bila kumwaga damu. Hakuna damu ya Mtanzania yoyote iliyomwagika wakati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anatafuta uhuru. Nchi zingine zilimwaga damu, na ndiyo maana bendera ukiziangalia za nchi nyingine zina rangi nyekundu. Bendera ya Tanzania haina rangi nyekundu. Ni bendera tu za siku hizi zinazoletwa letwa ndiyo mtaziona zina alama nyekundu, zinaashiria mabaya. Lakini ninachotaka kuambia, baba wa taifa amelitawala taifa hili kwa miaka yake yote 20 na kitu. Akaja Mwinyi akatawala kwa miaka 10, hatukumwaga damu. Akaja marehemu Mzee Mkapa akatawala miaka yake 10, hatukumwaga damu. Akaja Mzee Kikwete kwa miaka yake 10, hatukumwaga damu. Na mimi katika miaka yangu 5 niliyotawala sikumwaga damu. Ninachotaka kuambia ndugu zangu wana Tegeta, amani ni kitu kikubwa mno katika maisha.
Amani na usalama wa Watanzania ni kitu kikubwa sana. Usiombe vita. Vita ni mbaya. Vita ni mbaya. Mimi niliwahi kwenda Libya. Wakati Libya ikiwa na maisha mazuri, Libya ni matajiri, wana mafuta. Wakati huo ulikuwa kijana wa Libya akioa anapewa dola 50 za kuanzia maisha, dola 500 nafikiri, na anapewa na nyumba ya kukaa. Leo Libya ni damu kila mahali. Ni kwa sababu waliichezea amani yao. Ni kwa sababu walikubali kudanganywa na wakaanza kupigana wao kwa wao. Ninyi ni mashahidi, mnazisikia hata nchi zingine mpaka leo wanapigana. Syria leo wanauana mpaka leo. Msifikiri hawa watu wanapenda kufa. Hakuna mtu anayependa kufa. Na wanaopata mateso sana ni watoto na wakina mama na wazee. Ninawaomba ndugu zangu, na hili nalizungumza kwa uchungu na kwa upole mkubwa, wakati tunaadhimisha miaka 21 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyetupatia uhuru Tanzania, na baadaye tukaungana na wenzetu Zanzibar, likaanzishwa taifa la Tanzania lenye makabila zaidi ya 121, lenye dini mbalimbali, lenye sura mbalimbali. Tumeishi kwa amani na upendo mkubwa. Mungu amuweke mahali pema baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ninachowaomba ndugu zangu Wanategeta na Watanzania na wana Dar es Salaam, palipo na amani ndiyo penye maendeleo. Mimi nimekuwa waziri wa ujenzi katika kipindi cha Mzee Mkapa na cha Mzee Kikwete. Hii barabara nimehangaika mwenyewe kuijenga chini ya utawala wao. Pasingekuwa na amani, hata contractor asingeweka magreda yake. Leo barabara hii, ninyi ni mashahidi, leo mpaka traffic light kwenye barabara hii. Tulipotengeneza hii barabara, ndiyo maana watu mnafanya biashara, kwa sababu kama barabara ingekuwa mbovu, hivi vibanda vyote visingekuwepo. Leo vinashikana mpaka Bagamoyo, ni kwa sababu ya barabara. Lakini mtu anaweza akasimama akasema hivi vitu havina maana. Angalieni mlikotoka, mahali mlipo na mahali mnakokwenda. Barabara ya kutoka pale kwenda Wazo Hill haikuwepo. Leo mtu unaweza ukaenda mpaka Mbezi kwa kuunganisha barabara ya pale au barabara ya Tangi Bovu. Unapunguza muda wako. Kama una wagonjwa unamuwaisha hospitali, lakini hata kama una mshikaji unamuwahi. Nasema uongo vijana? Nasema uongo? Haya ni mambo ya msingi, mtu wa kawaida anaweza akayaona ya kawaida. Leo nimekuja hapa kuwaomba. Niliwaomba miaka 5 iliyopita, mkanipa kura nyingi, lakini mkaninyima kura za mbunge. Jimbo la Kawe limekaa kama utumwani. Nasema uongo ndugu zangu? Limekaa na shida sana. Jimbo hili lina watu wengi, vituo vya afya havijajengwa vya kutosha, hospitali za kufanyia operation huku hazipo, watu wanateseka. Hata swala la maji ingawaje tumeanza kulitatua bado halijaisha sana, lakini hata kuna baadhi ya maeneo umeme ni tatizo na mengine mengi, ninyi mnazifahamu changamoto. Ninaomba mfanye mabadiliko ya makusudi. Fanyeni mabadiliko ya makusudi. Mmedanganywa vya kutosha. Naomba mbadilike ndugu zangu wa Kawe. Mimi ninawapenda wote. Kama wapo Chadema hapa ninawapenda wote. Hata mkitoka nitoe alama Chadema oye, hii hapa. Kama wako CCM ninawapenda wote. CCM oye.
Kama wako ACT, ijua nasalimianagaje? ACT oye! Kwa hiyo alama zote, kwa sababu maendeleo hayana chama. Lakini tuna ilani yetu ya uchaguzi. Tuna ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Inazungumzia mambo yote tunayotakiwa kuyatatua. Hii ndiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ina kurasa 303. Kila eneo tumeliainisha. Kila maeneo tumeyapanga. Pale kwa mfano tunajua mafuriko yanatokea. Tunataka hiyo ndio iwe kazi ya mbunge na diwani Manyama kulishughulikia. Na mimi nimeshaahidi pale kwamba nitakapochaguliwa, tumetenga bilioni 32 Dar es Salaam. Bilioni 5 nitazileta hapo ili kusudi zitoe masuala ya mafuriko. Lakini haya yote yatategemea pia na uamuzi wenu. Uamuzi ni wenu. Mkiamua kuchagua maendeleo ninyi wenyewe. Mkiamua muendelee kukaa hivyo hivyo pia ni ninyi wenyewe. Ninawaomba mniletee Gwajima. Ninajua amepigwa vita mno sana sana, ndio maana hata ameshindwa kurefuka, lakini ni kwa sababu ya ukweli wake. Ukiwa mkweli mahali lazima upigwe vita. Mwembe wenye matunda ndio unapondwa mawe na watoto. Ninaomba mniletee Gwajima ili haya tunayotakiwa kuyafanya kwa wananchi wa Tegeta, wananchi wa maeneo mengine tuyafanye. Hayashindikani ndugu zangu. Ninaomba mniletee Advocate Manyama ili awe diwani wa hapa. Lakini pia ninaomba na mimi mnichague niwe rais wenu. Wangapi watanipa? Hebu tunyoshe mikono kabisa nione. Tegeta oye! Tegeta! Tegeta! Maendeleo! Maendeleo! Gwajima! Gwajima! Manyama! Manyama! Hebu tupige mruzi vijana kweli kama mtanichagua. Miruzi ya hapa mikali kweli. Wakina mama hebu tupige vigeregere. Na wakina baba hebu nguruma. Kweli mtanipa kura ndugu zangu? Kweli kabisa Tegeta mtanipa kura? Kweli kabisa Tegeta mtanipa kura? Jamani, Tegeta mtanipa kura? Nitaliangalia sanduku la Tegeta. Lakini kweli Tegeta mtampa Gwajima? Lakini Tegeta pia mtampa Manyama? Ninawashukuru sana. Tarehe 28 mwezi wa 10 asubuhi, tena itakuwa siku ya mapumziko. Msije mkasema Magufuli kashinda. Lazima ukapige kura. Vijana ninaomba kura zenu, wakina mama naomba kura zenu, wakina baba naomba kura zenu. Tunataka kuibadilisha nchi hii kwa maendeleo ya kweli, na wala kamwe tusije tukabaguana kwa sababu ya vyama, tusije kamwe tukabaguana kwa sababu ya dini, kamwe tusije tukabaguana kwa sababu ya makabila. Tanzania ni moja, ni lazima tuijenge Tanzania yetu. Na siku ya tarehe 28 ni siku ya kufanya maamuzi ya kweli, kutaka maendeleo au kutokutaka maendeleo. Jukumu ni lenu. Mungu awabariki sana, asanteni sana.